Moja kati ya big story ambazo zimekuwa zikienea kupitia mitandao mingi ya kijamii ni taarifa ambazo sio rasmi zilizohusisha kifo cha mwimbaji wa Injili Boniface Mwaitege, wengi wakimfahamu kama Boni Mwaitege. Mitandao mingi ya kijamii imeripoti kifo chake, lakini taarifa hazikuwa za kweli. Tumepiga story na moja kati ya watu wa karibu na familia. Huu ni mwimbaji wa Injili anaitwa Christopher Mwahangila. Yeye ametuambia kwamba taarifa ambazo zinasambaa sizo za kweli, ni za uzushi. Huyu hapa.
Taarifa sio za kweli bwana. Boni yuko salama kabisa. Yaani mimi nimeanza kupigiwa taarifa za kuhusu Boni wiki iliyopita.
Lakini pia tukahitaji kujua kama kuna hatua zozote za kisheria zimechukuliwa juu ya taarifa hizi ambazo zinasambaa sana mitandaoni.
Tunajaribu kupambana sana na hawa watu kwa sababu wamekuwa wakiandika hizo taarifa mara nyingi za uzushi. Sio mara moja, sio mara nyingi, sio mara mbili. Tunajaribu kuwatafuta kwa sababu wanaandika vitu ambavyo sio. Lakini mfano kuna kipindi wamemwandika Bukuku, wameniandika mimi, wamemwandika Goodluck, wamemwandika Rose Muhando. Unagundua hawa watu ni wale wale. Lakini tunategemea tu kupata voice note au kupata video kutoka kwa Boni Mwaitege akikanusha kwamba yeye yuko sawa. Lakini nimeongea naye leo, yuko salama kabisa na anatoka Mbeya kurudi Dar es Salaam.